Nawashukuru sana mliyepita, mlioongea maneno yaliyo mengi mazuri, na washukuru waandishi wa habari, na kushukuru sana Mpira Pesa, Shabani Mpira Pesa, umenithamini sana, umejua uwepo wangu kuwepo hapa na unatambua mapenzi yangu mimi na Simba, na sio kusema kwamba ni Mpira Pesa tu. Nadhani wote ambao mko hapa na wengine ambao wanaotusikia na wanaotuona wanajua uchungu ninaokuwa nao ninapoona klabu yangu ya Simba inaongelewa mabaya au inafanya vibaya. Mimi nasikia uchungu zaidi ya uchungu. Na mara nyingi hata kama tukiingia uwanjani, tukicheza, tukifungwa, wakati tunatoka, kwa sababu mimi nakuwepo na uchungu zaidi, huwa najifunza kunyamaza. Kama ni mtu unayependa kitu chako na ni jambo lako, ukaona lile jambo limekukera sana, hebu usiende kwenye halaiki kuongea maneno, hebu tuliza moyo wako ili uweze kujua jinsi ya kuweza kunyamaza. Sasa mimi nadhani hata huu mjadala yaweza kuwa labda umeibuka kwa ajili yangu niliongelea jana. Jana nimeongelea kuhusu hawa madalali, sijui ni madalali, sijui ni machawa, sijui ni aina gani. Yaani mimi nashindwa hata kuongelea niongelee kitu gani, kwa sababu wote mmeshaongea, kila mmoja ameshaongelea. Sina haja ya kuongelea, maana naona kama vile unachafua kinywa changu. Siwezi kuongelea tena. Mimi nanukuu mwenyekiti wakati tupo kwenye Mangungu, wakati tuko kwenye mkutano, alizungumza hivi, klabu yetu haina matatizo yoyote, na alifafanua mpaka pesa jinsi zilivyotumika na jinsi zinavyotumika na zilizopo mpaka sasa. Sikusikia mwenyekiti Mangungu akiongelea Mo Dewji, akizungumzia kwamba Mo Dewji ni mbaya, Mo Dewji labda atoi pesa afanye nini. Lakini nimekuja kushangazwa na jambo moja. Kama ni kweli Mangungu, kweli kabisa naongea kutoka ndani ya moyo wangu, kama kweli ndiye aliyewaita hawa maifensa sijui maifensa kwa ajili ya kwenda kuwaeleza kwamba Mo Dewji ndio mbaya, ndio anayesababisha timu yetu ifanye vibaya. Kama kweli Mangungu umezungumza, I say mimi nilikuwa nakupa heshima kwamba ni mtu mzima, mtu mzima mwenzetu na ni kiongozi, nimekuvua kuanzia leo. Kama kweli ulizungumza kitu cha namna, kama wewe ndio uliyewaita na ukawaeleza masuala ya Mo Dewji aliyetutoa mbali, aliyetufanya tufike namba 5 bora, aliye wasajili wale akina Kagere ambaye alikuwa ni mfungaji bora, hakuna mfungaji bora katika nani Afrika aliyefunga magoli 25 kama mchezaji, akawaleta kina Pascal Wawa, akawaleta kina nani hao, akawaleta kina
Onyango.
Onyango, akaleta Okwi, akawaleta tukawa watano bora, tukaingia kwenye robo finali, tukaingia kwenye nusu finali. Huyo Mo kabisa leo unamzungumzia mambo mabaya. Kama Mungu kweli hakika upo unayesikia na kuhukumu, ninaomba hukumu maneno yao ambao wanaoyaongea nao wanaojiita wachungaji. Mungu hakika nakujua, unayechunguza kila maneno ya mwanadamu. Wewe ni Mungu, upo kwa ajili ya kusudi. Ninaomba ukaingia katika kusudi. Hayo yote wanaoyaongea, wanaomuongelea Mo Dewji. Najua Mo Dewji ana madhambi yake, ana makosa yake, lakini ana mazuri yake. Hebu chagua katika mabaya, usihukumu katika mabaya. Hebu hukumu katika na yale mazuri yaliyo zaidi. Maana Mungu anasema hivi, tusifute mabaya, tusifute mazuri kwa mabaya. Hebu tuchukue yale mazuri ndio yawe mbele, mabaya yawe nyuma. Sasa kwa mantiki hiyo, mimi nilikuwa naomba serikali, nirudie kama wenzangu walivyozungumza, na watu wote ambao ni mashabiki na wanachama wote Miyafutie mbali, myadharau yote maneno ambao watu ambao wanaokuja ni wauni, ambao ni wakosaji, wamekosa maisha. Wale ni watu ambao wana maisha, wanatapatapa na maisha. Na ninawashauri mimi kama mama, nyie vijana bado ni vijana, sijaona kama hapo mliosimama kuongea ambao mnaotapatapa na kutafuta vijisenti vijipesa, sidhani kama nyie mna miaka, kuna mmoja hapa ana miaka 70, wote mna miaka 40 na kushuka chini. Naomba mwende mkashike hata mikokoteni, mkapange nyanya, mkapange embe, mkapange kila kitu chochote kile, muondokane na upumbavu na ujinga na kuenda kuombaomba vijisenti. Nadhani kila mmoja ukianza kuuliza hapa, kila mmoja utaambiwa walishamuomba. Nadhani kama anasema uongo, maana kuna siku moja mimi niliongea, kila mmoja niliyemtaja, nilitaja alishaniomba, nikataja sijui nani sasa alishaniomba viela. Kila mtu huyu amediali wanamfuata kila siku kumuomba. Huyu naye muona huyu si ndio GB? Ndio alikuwa anawasema wenzake vibaya. Walienda kwenda kupiga magoti, kwenda kuomba sijui kina nani, siwezi kuwataja majina. Wengine ngoja niwahifadhi kwa sababu nawapenda. Walienda kuomba pesa nani jezi kwa Jairuti. Jairuti akawakimbia. Tulisikia maneno kama namna hiyo. Wao hao wanachafuana, hao hao ndio wanarudi kwenda kuongea maneno ambayo ni ya ajabu. Hivi nyie ni watu wa aina gani? Hivi tuwaseme namna gani? Tuwaweke katika dunia, nyie ni watu wa aina gani? Naomba hata nyie mnaoenda kuwabeba, kuwachukua sijui ndio wawe maofisa sijui wa nini, naomba hao waangalie kwa macho mawili. Hao watu wachana nao, ni matapeli wa kutupa, ni matapeli wasiofaa. Tafuteni watu ambao wana uwezo wa kuweza kuhamasisha, wahamasishe timu yetu ya taifa, wanaweza kuhamasisha ili mambo yetu ya Tanzania yakae vizuri. Mimi nashangaa Ahmed Ally wamemweka wapi? Ndio amehamasisha kwenye chani. Yule mama wa Tabora kahamasisha kwenye chani. Ali Kamwe wamehamasisha kwenye chani. Hivi wamewaweka wapi watu wenye maana, wenye wadhifa wao? Wamewaweka wapi na kutafuta watu ambao wasiofaa? Mimi siwezi kuendelea mbele, maana naona naweza nikachafuka jinsi walivyonichafua mimi, roho yangu mimi ninavyoipenda Simba yangu. Naomba waondoke kwenye Simba yetu, waende wakafanye mambo yao mengine ambao wanayoyajua. Sisi Simba yetu kabisa wasiichafue. Tunaomba Mo Dewji wamwache kama jinsi alivyo, wasimchafue kabisa, wasimchafue kabisa, wamwache kama jinsi alivyo. Hayo tu ndugu zanguni, nawashukuru kwa kunisikia na ni wote mnaosikia na mnaotuona, tunawashukuru na muendelee kutusapoti.
Asante mama.
Naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya almaarufu Mwaipaya OG, kiboko ya wahuni. Ni kiboko ya wahuni wachache ambaye hawaijui falsafa ya Simba, hawajui Simba imetokea wapi, hawajui baadhi ya viongozi hata klabu ya Simba walikuwa kina nani. Ukienda kuwauliza Dr. Mo, ukienda kumuuliza GB64, ukienda kumuuliza yule mchungaji ambaye mkorogo umemharibu saikolojia yake mpaka anachozungumza kijui, muulize mwenyekiti wa kwanza klabu ya Simba ni nani? Waandishi wa habari mwe mnapeleka maiki kwa watu ambao wenye ufahamu, sio wenye mtindikio wa akili. Waulizeni wanaifahamu Simba kivipi? Ongeeni na watu ambao wanaijua kabisa nani Simba imetokea wapi. Klabu ya Simba mwenyekiti wa kwanza kabisa alikuwa marehemu Abubakari Mwilima, tunamjua sisi. Tunaijua Simba A to Z. Wamefuatia viongozi wengine kina Mikidadi Kasanda. Na hii ni wapeni faida vyombo vya habari, mlikuwa mjui faida kama hata uhuni unaofanya fanya huo kipindi hichi ili kuisababisha klabu ya Simba ilikuwa ipate matokeo. Ulikuwepo toka nyuma zamani sana. Kipindi kile cha marehemu Mikidadi Kasanda lilikuwepo gazeti moja ilikuwa inaitwa Mfanyakazi. Alikuwa anaitwa nani, mwandishi wake alikuwa anaitwa James Nende. Nani anamjua? Waandishi wa habari wote bado mlikuwa mpo nyinyi.
Ilikuwa inatoka Jumamosi.
Tuulizeni sisi kama kina Mwaipaya OG. Gazeti ilikuwa inatokea ndani kila Jumamosi. Kipindi kile marehemu Gulamali ndio ni mfadhili wa klabu ya Yanga. Alikuwa anatumia vitu vingi zaidi ambavyo vya kuhujumu klabu ya Simba kipindi kile kwa kuwatumia wachezaji, kwa sababu kipindi kile alikuwa yeye ni mwenyekiti wa kusaidia nani Taifa Stars ishinde. Anaenda anapiga picha na nani na wachezaji wa klabu ya Simba kabla ya dabi pale, picha zile zinatumika kuja kuidhofisha klabu ya Simba. Tunaenda kusoma pale magazeti Mwembe Yanga na kuta Bakaridi kashashika hela ya Gulamali pale, jamaa tayari tumeshaumia huko wakati huo tu, yani ulishapita kule. Kwa hiyo tunarudi katika hizi places zao wanazozifanya. Mimi nilikuwa nategemea GB64 kwa akili yake sasa ni mwalimu, angekuja na hoja mezani kwamba Mohamed Dewji alishakabidhiwa uwekezaji kabisa kabisa. Simba ipo katika uwekezaji. Kwa hiyo kuna makosa haya, tuna makosa haya, tunaona hafai. Wote tungeunga mkono kama Mohamed Dewji hafai. Narejea kila siku kuzungumza na vyombo vya habari kwamba Mohamed Dewji hapasi kulaumiwa hata kwa sekundi, Mohamed Dewji, kwa sababu bado udhamini, bado ule uwekezaji haujakamilika. Simba ana vipande viwili, kuna kipande cha mwekezaji, kuna kipande cha wanachama. Wanachama wameweka bei gani nani? Yaani mpaka watu waje kumlaumu Mohamed Dewji. Tujiulize mpaka hata na waandishi wa habari. Wanachama bado hata hisa zenyewe hazijaanza pale. Huu mchakato bado hujakamilika pale. Unaenda kumlaumu mtu kaika bilioni 20. Na mimi nanukuu maneno ya kila siku ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kwamba hana matatizo na Mohamed Dewji. Ameshazungumza kwenye mikutano kadhaa, na ndio maana na wasiwasi hata huyu nani Dr. Mo anavyoingia kwenye vikao vile anakuwa kavuta bangi. Watu wakampima akili Dr. Mo. Anaingia kule watu, mwenyekiti anazungumzia kwamba Mohamed Dewji ameshaweka bilioni 20. Ufafanuzi wa bilioni 20 ni kwamba kila mwaka klabu ya Simba inapata bilioni 6 kwa kujiendesha. Sasa huyo mtu mbaya huyo bado hajakamilika uwekezaji, bilioni 6 tunaitumia ya nani, bilioni nani za Mohamed Dewji. Nani anaweza kanani akawekeza zaidi hapo? Walikuwepo akina nani, akina GSM toka zamani Simba anapita kwenye magumu. Kina Bakhresa Simba anapita kwenye magumu, walikuwa hawapo. Wakikaa kwenye vikao vyao ambao si vya wahuni, wanakaa wapi? Sio wameshavuta bangi zao kule, wanaanza kuna mchina gani fika anaweza kuwekeza katika klabu ya Simba zaidi ya Mohamed Dewji? Wanashinda kuolea kina Jaji Miayo wale. Jaji Miayo wanamkabidhi certificate ya nini ya uwekezaji Mohamed Dewji. Wale walikuwa wapi? Walikuwa kwenye mkutano. Jaji Miayo anasema tena, Jaji Miayo alikuwa nani, ndio mwenyekiti wa nani wale kamati ile ya kuratibu uwekezaji, akisaidiwa na Damas Ndumbaro, kama ndio habari mkoa mjui. Imefika hatua mpaka anasema vipi, tumekaa zaidi ya miaka miwili tulikuwa tunaangalia hizi hela bilioni 20 Mohamed Dewji anataka kuweka hizi nani kwenye klabu ya Simba zinatoka wapi? Kwa sababu kwa faida ya wasikilizaji kwamba kulikuwa kuna mambo ya ukaguzi wa masuala ya pesa kimataifa, kwamba wanaangalia utakatishaji wa pesa, hizi bilioni 20 salama au zimetoka kwenye unga au zimetoka sehemu gani? Lakini baada ya kuchunguza ndani ya mwaka mmoja na nusu, Jaji Miayo kwenye mkutano na kina Dr. Mwako ndani anasema tunaomba msamaha hawa nani wanachama klabu ya Simba, tumechukua muda mrefu zaidi kuliendea ili tukio hili kwa sababu tulikuwa tunakagua, watu wa usalama taifa walikuwa wanakagua. Usizani kama bilioni 20 inaingia katika nchi ya Tanzania watu watakuwa unajua peke yako. Lakini baada ya kukagua pale wanamkabidhi Mohamed Dewji certificate. Na ndio maana tunawaambia watu wachache, na kama kuna baadhi ya viongozi ambao wanatuma wahuni hawa wajue kwamba wanaenda kugharimu klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba walikuwepo wanasheria klabu ya Simba, walikuwepo wanasheria wa nani wa Mohamed Dewji, ndio wamefanya organization mpaka wamefikia hatua za awali kuwekeza. Sasa anatokea huyu muhuni tu katoka wapi sijui, hata Ulaya, hata kwenye Ulaya mimi sijui kama ni raia wa Tanzania. Unakuja kuzungumza kitu kikubwa kabisa tena nyuma ya bani ambalo linawadhamini. Hilo ni jambo ambalo limetusikitisha, na ndio maana tunasema vipi, tunashukuru kwamba klabu ya Simba imeshaanza kuchukua hatua na tunataka jeshi la polisi lichukue hatua. Na mimi naenda mbali zaidi, naomba hata TAKUKURU wenyewe wakichukua hichi kikundi hichi wawaulize hela wanapata wapi, kwa nini wanaanzisha pesa za namna hiyo, kwa sababu tayari wenyewe kwa wenyewe walishagawanyika. Kuna watu wamezungumza kabisa walikuwa wanapewa hela na baadhi ya viongozi, waje katika media wazungumze uchafu huu hapa. Naomba jeshi la TAKUKURU, Musa Misalaba ambao ulitutengenezea klabu ya Simba kipindi kile ambacho kulikuwa kuna uliingia udhamini wa SportPesa, wako wapi? Tunahitaji TAKUKURU waingie katika klabu ya Simba. Huu uchafu uliofanyika leo hii hapa hii, tunataka jibu la TAKUKURU, watupe majibu, ni nani yuko nyuma pazia, kwa sababu sisi hapa ni mashushushu. Katika uchunguzi wetu tunajua kabisa hii klabu ya Simba anafanyiwa fujo Mohamed Dewji ili mradi asuse. Wakishasusa pale watuletee mtu ambaye ana uhusiano na klabu ya Yanga, hilo tunalijua, na itafika kipindi tutapasua maiki zenu kutaja mpaka majina, hata muogopa mtu. Tutataja majina ya watu ambao wanaendesha nani huu mpango huu hapa. Hatuwezi kukubali kuchafua amani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu klabu ya Simba ndio klabu ambayo imeangaza mpaka ligi ya nini, mpaka ligi ya Tanzania. Wanakuja watu wachache hatuwaelewi, kama huyo mchungaji huyo, toka lini kwenye mpira, mbona hatumuelewi?
Sisi tuko kwenye mpira toka kina Ismail Aden Rage wako katibu wa DLFA, mchungaji yupo. Tupo kwenye mpira kina Hamid Bakhresa ni mwenyekiti wa DLFA, tupo sisi hapa kwenye mpira. Na mkitaka kujua kama ninachozungumza uongo au ukweli, tafuteni Athumani Nyamlani, makamu aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais, muulize Saleh Abdalla Mwaipaya ni nani na yeye. Katika mpaka njia za kuondoka kwenda kwenye mpira sana nini Nyamlani, tumeshiriki sisi kwenye wilaya ya Temeke. Sisi kwenye mpira tuko kitambo sana. Kawaulizeni akina Dr. Mo, wanafahamu baadhi hata viongozi wa klabu ya Simba wanakurupuka. Juzi juzi hapa Mnandi JR GB64 walizungumza tena, yani maneno mazito kabisa. Walisemaje? Tunatoa kama siku 5 kadi za wanachama zipatikane. Zisipopatikana tutaitisha mgomo, mashabiki wasiende uwanjani kwenda kuangalia mechi na nani Esperance ya Tunisia na Simba. Mashabiki walikuwepo uwanjani kwa sababu tayari ile jambo lilifanya kazi. Leo hii unageuka tena unazungumza, yani ushiki sema yenye mashiko. Inatakiwa usimamie nani kwenye lengo lako. Namuuliza GB64 na Mnandi JR, kadi zimetoka? Kadi za wanachama zimetoka ambazo mlikuwa mnapigia kelele? Na nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnazungumzia, na kama kipindi kile GB64 ulizungumza kwamba utafanya migomo watasababisha hata viongozi wa klabu ya Simba wasiingie katika uwanja wa Mkapa pale mpaka ukakamatwa. Leo hii tena yani tayari mambo yameshafanikiwa pale. Washabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba tena dunia tunapigiwa simu sana. Tunapigiwa simu kutoka Marekani, Kongo, yani kila sehemu tunapigiwa simu sisi hapa kwamba watu wanalalamika matokeo mabaya yani ya uwanjani. Kwenye matokeo mabaya uwanjani, Mohamed Dewji ashuke kule aje kwa wanachama. Tuulizane hapo kwenye matokeo uwanjani, Mohamed Dewji ashuke kule, ashuke juu kule aje kwa wanachama afanye organize nani wanachama. Tunachojua sisi ushindi, mbinu, yani kila kitu kinachofanyika katika klabu ya Simba kinatoka katika matawi. Tunachoomba viongozi wa klabu ya Simba kama ni weledi, tumeona hili imeshalichukulia hatua, tunataka hatua zaidi za kisheria, na vile vile tunaomba TAKUKURU wajue nyuma ya hao jamaa wanne kuna nani, na kama TAKUKURU wenyewe atachelewa, tutapanda ngazi nyingine zaidi tujiridhishe. Na tunawaomba vile vile baadhi ya mawaziri ambao wenye mapenzi ya klabu ya Simba wasiliache lipite salama ili hapa. Kwa sasa tunaona upande hao nyuma mwiko hao mawaziri wao wanajitoa sana kuliko mawaziri wetu sisi. Tunaomba kwa hili jambo hili hapa mawaziri, na kama waziri hujachukua hatua yoyote ya kisheria au ya kutamka, basi achana na klabu ya Simba, tuachie sisi wenye mioyo migumu, tutapambania Simba mpaka mwisho. Yangu mimi ni hayo, Mwaipaya OG, kama maswali tutaulizana baadaye.
Kwa umma. Wale wote tunataka kujua mpaka ikifika saa 12 wote wao wameshatiwa mikononi, klabu iwashtaki. Mpaka saa 12 tunataka wale wote washtiwe mikononi, kwa sababu huyu Dr. Mo Mohamed Hamis amekuwa analeta uhuni sana kwa sababu ya njaa zake. Akiwa na njaa anatafuta hivi, akiwa hivi anatafuta hivi. Sasa hatutakubaliana naye kwa sababu kwanza hata kadi yake haieleweki. Kadi yake inasoma yeye wa tawi la influencers, wa uwanja wa Taifa kuna tawi. Kuna tawi la influencers. Atatueleza kadi kapewa na nani mpaka anakuja kuleta hizi fujo fujo. Safari hii hatutamwacha. Safari hii naomba kabisa hatutamwacha. Hata kama viongozi watakuwa pengine wasema sisi wanachama tutadili naye. Hasa alipomgusa Mo imetuuma sana. Kwa hiyo nasema wanachama wote Tanzania, wanachama wote duniani, huko nje ya nchi, Dubai, wapi mnaotusikia, mashabiki wote duniani, mashabiki wote Tanzania, myapuuze ya maneno ya wahuni wachache. Tuisubiri klabu iwachukulie hatua kali za kisheria. Niseme tu nimemaliza. Asante sana.